Mungu ametupa zawadi ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siwezi kueleza, ni furaha kubwa mno, kwa sababu ni mambo mengi sana tuliyopitia. Wamesema mengi, lakini tunamshukuru Mungu amefanya kwa wakati wake, amejibu maombi kwa wakati wake, kwa sababu walisema haiwezekani, walisema maneno mengi, ila lakini mimi tu sina mengi sana, ila mimi nazidi kwa tu labda wanaume wenzangu, yani uwe na moyo kama unapitia kama swala kamili la kwangu, sababu ni mambo mengi unayokutana nayo.
Ndio, unaweza ukasogeza kipaza sauti kinywa chako ili maneno yasikike vizuri.
Inaweza ni
Nakumbuka wewe unatakiwa kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Umejificha, umechengachenga. Haya, ongeza sauti sasa kama mwalimu wa neno la Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema ukiona mpaka tumefika hapa, na mimi kuna sehemu nilipata ushuhuda ni kama huu unafanana, ila yule mtu alikuwa ni kama sema jirani yetu, na mimi nikajifunza kwake. Kama utakapopitia swala kama hili, unakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, yaani huoni kitu chochote, na maneno yanakuwa ni mengi sana sana. Lakini tuzidi kumwomba Mungu. Kawa nazidi kumtia mwenzangu, nasema mbona wanasema hivi? Nikamwambia hamna, Mungu tutapata. Sababu mimi niko na imani kubwa sana. Akasema labda mbona mngekuja huku nyumbani tukafanya chochote. Mimi nikasema hamna. Wakashauri mama mwenzangu kaenda kwa manabii. Mimi nikasema hamna. Yaani mimi imani iko pale pale kwa Safi Matayo. Haya ndio imani yangu ilipokuwa. Sasa hakuna cha dawa, hakuna sui cha nini, nikasema hakuna kwenda kokote. Wala kuchinja mbuzi kufanyaje, nikamwambia hamna. Mpaka wazazi kadiriki wakasema sasa nyinyi mtakaa muomba Mungu gani sasa? Ambaye ajibu. Nikamwambia Mungu atafanya. Ndio ilikuwa neno langu. Nikamwambia Mungu atafanya. Na kweli Mungu kwa wakati wake anawashangaza watu. Ni jambo ambalo yanamshukuru Mungu sana sana sana. Na nimshukuru Baba Askofu. Asante sana, Mungu akutunze, akupe maisha marefu, kwa sababu umeomba sana usiku wa manane, ukulala ukuchoka.
Napokea.
Kwa kweli ninashukuru sana sana sana, Mungu akutunze. Na naposimama hapa niweze niwashukuru Eden Choir. Kwa kweli nawashukuru sana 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 sana.
Hallelujah.
Yaani nawashukuru mno. Pia nimshukuru mama yetu au bibi yetu. Asante sana. Jamani, mimi nawashukuru watu wote mliotuombea. Yaani sina maneno mengi sana, ila tu nimpe mwenzangu aseme na wana maombi. Nawashukuru sana sababu vita ilikuwa kubwa, lakini mlituombea, Mungu alifanya kwa wakati wake. Kwa hiyo nimkaribishe mwenzangu, karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa zawadi ya mtoto. Pia namshukuru Baba Askofu, alikuwa akilala usiku ananiombea kila siku saa 8 usiku. Namshukuru sana hata mama kumruhusu baba kuniombea. Nakushukuru sana.
Kama kuna mwanamke ameniamsha saa 8 usiku mara nyingi zaidi ni huyu hapa. Hata baada ya kupata mimba anapiga anasema, wameniambia wanakuja kumchukua. Mama semaje? Kwenye ndoto nimeona wameniambia huyu wanakuja kumchukua. Haya, tulia. Anasema kama kuna mwanamke ambaye kunipigia simu saa 8 usiku mara nyingi kuliko mtu yeyote yule ni huyu mwanamke. Kwa hivyo hata akishinda Kuongea na anaweza kuelewa. Sina wewe unaweza kuelewa. Endelea.
Lingine la kusema, la kuambia kanisa. Kwanza nashukuru kwa Eden, imenifariji. Nilijiona kama nina wazazi wote. Asanteni. Nilijua sina baba, kumbe baba yupo.
Amen.
Baba ninaye. Nashukuru sana wana maombi, kanisa zima kwa ujumla. Nashukuru sana. Lingine la kusema, ukiona mtu azai usimseme seme, ujue changamoto anayopitia. Umuombe, sio kumsema, kumteta. Nimesema mengi sana sana sana, mpaka mama mkwe aliniambia uende kwenu na mtoto abaki peke yake, kila mtu aoe na mwingine aolewe. Namshukuru Mungu kafanya, amewashangaza.
Amewashangaza. Yeye ni Adonai, yeye ni Bwana.
Na sasa nimepata mtoto anaitwa Adonai.
Adonai, God is Lord. Yeye ni Bwana. Bwana kwa herufi kubwa. Hallelujah.
Pia na bibi yangu jirani yangu namshukuru sana, amenisaidia sana kwa maombi, kwa kila kitu amenisaidia kwa muda ambao nimejifungua. Mungu ambariki. Amina. Ni hayo tu machache ninayo.
Amen.